Washabiki wa timu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara imewatumia salamu mashabiki wa Mbeya City wajiandae kupokea kichapo katika mchezo wa tarehe 6 dhidi yao, ambapo wanajinasibu ya kuwa na historia nzuri pindi wanapokutana katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya.
Ni tambo na majigambo za mashabiki wa Ndanda FC ambazo wanajinasibu juu ya kufanya vizuri mbele ya Mbeya City, hasa wanapokutana katika uwanja wa Sokoine, na kusema ya kuwa bado wanaiamini historia.
Mategemeo yetu sisi ni ushindi, kwa sababu tunaangalia kila siku mazoezi yanavyoendelea na mwalimu jinsi gani anavyoweka sawa vijana. Kwa hiyo tunajua tu moja kwa moja Mbeya City wanaenda kuchezea kama tunavyowachezea kila siku tukienda kwao.
Matatizo ambayo yalijitokeza kwenye gemu ya kwanza hayatojitokeza tena, kwa sababu naona wachezaji wana morali ya mchezo. Naona na kocha pia ameangalia mapungufu ya timu yake, wapi walikosea, naona amesharekebisha. Nadhani tutatoka na ubingwa.
Idrisa Bandari ni msemaji wa klabu ya Ndanda FC, anasema vijana wapo vizuri kwa mchezo wake wa tarehe 6, huku kapteni wa timu hiyo Rajab Zahir akisema ya kuwa ari ya wachezaji imeongezeka licha ya kupoteza mchezo wake wa kwanza.
Na tunakwenda Mbeya kwa nia moja tu ya kutafuta matokeo, na hatujai kuwa na historia ambayo tunapocheza kwenye ardhi ya uwanja wa Sokoine tunapata matokeo tena, hasa tunapocheza na Mbeya City huwa tunapata matokeo, lakini historia haikufanyi ubweteke na ushindwe kujiandaa kwa ajili ya huo mchezo. Sisi tunakwenda Mbeya, tunakwenda kupambana tuweze kupata matokeo.
Na kuna morali iko juu vijana, kuna mchanganyiko wa damu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana experience kidogo na wengine hawana experience, kwa hiyo timu inakuwa nzuri zaidi.
Timu ya Ndanda imeanza vibaya kwa kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya mabingwa wa soka barani Afrika Mashariki na Kati Azam FC, ambapo Mbeya City wakiwa wameanza vizuri katika mchezo wake wa kwanza kwa ushindi. Rajab Chwaya, Channel 10.